Tunahitaji wahubiri mashahidi ambao ukimwona mgeni utampisha kiti aje akae. Ushakutana na wahubiri wa Kiadventista kwenye effort ambao wamekaba viti. Yaani haondoki na yeye wala sio mgeni. Kazi yake ni kutaka kumkosoa mhubiri na kusema hilo somo la ubatizo halijakaa vizuri, kuna fungu ameliacha. Tunahitaji kanisa la mashahidi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji wafanyabiashara mashahidi ambao uko dukani kwako pamoja na kuuza bidhaa, wewe ni shahidi wa Yesu Kristo. Jamani, haleluya. Tunahitaji madereva mashahidi ambao hata ukisimamishwa na traffic watajua nimesimamisha shahidi. Yaani badala ya kukupiga faini ataondoka na kitabu cha Pambano Kuu. Shahidi. Jamani, haleluya. Tunahitaji wakina mama wanaokwenda sokoni mashahidi. Mashahidi watakaoshuhudia habari njema za Yesu, watakaosema na kuimba, tumesikia mbiu Yesu huokoa. Haleluya. Tumesikia mbiu Yesu okoa, utangazeni kote, Yesu okoa, chini ardhini, nchini, baharini, eneze Yesu okoa. Imba nawe askari, Yesu okoa, kwa nguvu ya Mwokozi, Yesu okoa. Imbeni wenye shida, unapoumwa moyo, rejea Yesu okoa. Mawimbi kidumbweni, Yesu okoa. Wenye dhambi jueni, Yesu okoa. Visiwa na viimbe, vilinde, itikeni, na nchi shangilia, Yesu okoa. Upepo utangaze, Yesu okoa. Mataifa yashangaa, Yesu okoa. Milima mibondeni, sauti isikike, ya wimbo wa washindi, Yesu okoa. Yesu anawaambia wanafunzi, mtakuwa mashahidi. Lakini si tu kuwa ushahidi. Yesu anapochukuliwa kutoka kwao, uko ujumbe mahususi unaletwa na malaika. Na ujumbe huu ni kwamba Yesu atarudi tena. Mashahidi washuhudie ya kwamba Yesu huokoa.
Lakini katika kushuhudia ya kwamba Yesu anaokoa, tutangaze ya kwamba Yesu anarudi tena. Ngoja niwaambie, kwa makanisa yote yanayohubiri, kanisa lililopewa dhamana ya kuambia ulimwengu ya kwamba Yesu anarudi tena ni kanisa la Waadventista wa Sabato. Wapentekoste utasikia pokea, pokea, pokea makontena, pokea, pokea. Utasikia umeponywa, umeponywa, umeponywa. Sisi pamoja na kuponywa ndiyo tutapona, lakini hatutaki kupona kubakia kwenye dunia hii ya dhambi. Yesu anarudi, anarudi kwenda nyumbani. Haleluya! Huo ndio ujumbe wa kanisa la Mashariki, ujumbe wa kanisa la Waadventista, kuambia watu Yesu anarudi tena. Malaika wanawaambia wanafunzi, huyu Yesu mliyemuona akienda atarudi namna hiyo hiyo. Wapenzi wa Bwana, mchana wa leo tunapokwenda kwenye chakula, mashuhuda na mashahidi wa Yesu Kristo, mashahidi wenzangu wa Yesu Kristo, mashahidi tuliopokea uwezo wa Roho Mtakatifu, tusisahau Yesu anarudi tena. Hata kama mambo yamekuwa bora, hata kama mambo ni mema, hata kama ulimwengu unaendelea sana, tusisahau Yesu anarudi tena. Ulimwengu ni lazima uonywe, ni lazima watu watayarishwe, ni lazima watu waambiwe, ni lazima watu watengenezwe, ni lazima watu warudishwe katika neno, waambiwe Yesu anarejea, Yesu anakuja tena, anakuja upesi, na kila jicho litamwona. Maisha haya tunayoyaona ni ya muda, tunavyoviona ni vya muda. Yesu anakuja kuwachukua watoto wake. Ahadi yake ni kwamba msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu kuna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia. Maana ninakwenda kuandalia mahali, nikwenda kuandalia mahali, nitarudi tena niwakaribishe kwangu, ili mimi nilipo na ninyi muwepo. Kuja kwa Yesu mara ya pili ndilo suluhisho la dunia iliyoharibika, ndilo suluhisho la dunia ambayo haifai, ndilo suluhisho la dunia ambayo inawayawaya na kuweweseka kama mlevi. Tumaini pekee la dunia hii ni kuja kwa Yesu mara ya pili. Mchana huu ni wangapi watasema, mchungaji, kuna mahali nikijiangalia nimelega kuwa shuhuda au kuwa shahidi mwaminifu wa Yesu? Ukiangalia maisha yako wewe mwenyewe hujawa shahidi. Nataka kuambia ushahidi ni binafsi. Ushahidi sio wa kila mtu. Ushahidi ni binafsi. Ndio maana hata mahakamani shahidi anaitwa shahidi mwenyewe. Na katika mambo ya uinjilisti ushahidi ni binafsi, sio familia, sio kanisa, sio jimbo, ni binafsi. Wewe mwenyewe ukijichunguza kama mchungaji, kama mzee wa kanisa, kama mwinjilisti, kama mshiriki wa kawaida, mwimbaji, ukijiangalia mahali unasema kuna wajibu wa kiushuhuda sijafanya. Bwana amenitendea mengi, lakini sijamsema popote. Unasema mchungaji, natamani kuwa shahidi mwaminifu. Kama unahitaji kuwa shahidi mwaminifu wa Yesu Kristo, kuzaliwa kwake, kuishi kwake, kifo chake, mauti yake na kuja kwake mara ya pili, simama pale mahali ulipo, simama pale mahali ulipo. Mchana wa leo tutawaombea wazee wa kanisa. Niombe wazee wa kanisa mje hapa mbele. Jana tuliombea wachungaji, mchana huu tutaombea wazee wa kanisa. Tutaombea wazee wa kanisa. Tusimame hapa, simameni hapa juu, simameni hapa juu.
Hapa juu. Piga paranda ya makelele, Yesu yuaja tena. Ipaze sauti, imba sana, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena. Itoe nangwi sana tena, Yesu yuaja tena. Yuaja kwa utukufu mwingi, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena. Vita mahali popote, Yesu yuaja tena. Mwokozi aliyetufia, Yesu yuaja tena.